Kwa jina naitwa Joyce Kadinda, ni mwenyeji wa kanisa hili, natokea Buswelu. Pembeni yangu ni mwanangu anaitwa Valentina. Tumekuja kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyomtendea toka alipofika hapa alikuwa ni mgonjwa. Naomba nimpe fursa hii aweze kujitambulisha na kumshukuru Mungu.
Amina. Asante. Hapana, tunaomba wewe mwenye maiki ushike ili usogee ili wapate mzuri watu wako ili waweze kukaa katika mstari mzuri.
Imani,
Karibu.
Imani. Majina naitwa Valentina Malimi, nilitokea Sengerema. Nimekuja kumwaibisha shetani.
Amina. Ukija kumwaibisha shetani, cha kwanza ni kujiamini ili shetani akimbie kabisa, kwa kuongea kwa sauti na kwa kuongea kwa furaha, kwa sababu Mungu ametenda makuu kwenye mwili wako. Karibu.
Ilikuwa ni siku moja, nilipofika usiku, kaenda kulala. Asubuhi nilipoamka, nilikuwa na kazi, nikawa nimeingia kazini. Baadaye ni
Ulikuwa na kazi gani uliokuwa unafanya kazi?
hoteli ya mama yangu mdogo
Hoteli iko wapi?
iko Katoro.
Iko Katoro. Kesho yake kukawaje ulipoamka asubuhi?
Kesho yake asubuhi nilipoamka, wenzangu wakaanza kunishangaa, kana wenzangu wananishangaa, akasema mbona umevimba, mbona umevimba shingoni? Nikamwambia nimevimba shingoni? Hebu jishike. Nikajishika, nilipojishika nikakuta nimejaa. Nikasema Mungu akusaidie, nimekosa nini? Baadaye nikamwita mama mdogo, nikamwambia mama mdogo, mimi shingo nimevimba. Umevimba? Yeye akaja akaniangalia, baadaye akasema labda kuna mdudu akakupuliza usiku au sije mpaka kuna dawa hii hapa unatakiwa uchue. Nikachukua ile dawa nikachua. Nilipochua baadaye sikuona hata matokeo kwamba imepungua. Nikaendelea, baadaye nikakaa nikampigia mama mkubwa simu, alikuwa Sengerema. Nilipompigia nikamweleza, akaniambia hebu toka huko uje tukuone. Kesho yake nikawa nimeanza safari ya kutoka Katoro nikaja Sengerema. Nilipofika mama mkubwa na yeye ameshangaa alivyoona, mbona imejaa hivi, kumbe hii ni goita. Lakini goita kuna dawa za kienyeji zinaponyesha. Akasema kesho tutaenda. Kesho yake ilipofika, nikawa nimeamka asubuhi nikajiandaa nikaondoka na mkubwa tukaenda kwa mganga. Nilipofika kwa mganga, mkubwa akamweleza, mganga akajiangalia uvimbe, akasema mbona huu ni ugonjwa mdogo sana, mimi nitauponya. Nimekaa pale, akanipa dawa yule mganga ya kupaka na kunywa. Nikawa nimetoka pale, akaniambia utarudi kesho. Nilipotoka pale nikarudi nyumbani, kesho yake nikarudi kwa mganga. Nilipofika mganga akakuta ameshaandaa dawa, akachukua wembe akanichanja, akanichanja. Aliponichanja baadaye akanipaka dawa, akaniambia nirudi nyumbani baada ya siku 3. Nikawa nimerudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nilipofika nimekaa nje, nikasikia miguu inawaka moto. Nikamwambia mama, mbona miguu inawaka moto? Kwa nini? Akasema siku 3 zikiisha utarudi kwa mganga ukamweleze. Sema sawa. Siku 3 zikawa zimeisha, nikarudi kule kwa mganga. Nilipofika nikamweleza na miguu inaniuma. Akasema usijali, utapona. Nimekaa pale akanipa dawa, akanichanja tena miguu. Aliponichanja akawa amenipa dawa, akasema wewe unaoga asubuhi na usiku ukitaka kulala. Katoka pale kaenda nyumbani. Ila asubuhi ikafika, nikachukua ile dawa nikaoga. Jioni ilipofika muda wa kwenda kulala, nikachukua tena nikaoga. Kesho yake asubuhi na penyewe nikachukua dawa nikaoga. Baadaye nikawa nasikia tu miguu bado inaendelea na hii hali.
Alafu sasa shingoni panazidi tu kuvimba, hamna hata matokeo yanayosema. Nikajiuliza sasa naenda kule kwa mganga fanyaje kama hali yenyewe ndio hii? Hali yangu ikawa inabadilika, nilikuwa siwezi kunani, nilikuwa nameza kidogo kidogo mate, lakini ikafikia sehemu nikashindwa kwa na meza, palikuwa panauma, palikuwa kama pananiga. Kama nimetoka siku zimeenda, kwa nimeenda nimerudi tena kule kwa mganga, nikamweleza bwana, baba sioni matokeo. Asema usijali, maana watu walikuwa wameshaamua kabisa wewe ufe, inatakiwa utumie dawa hii kwa uangalifu. Nasema haya, rudi tu nyumbani, ipo siku nitakuja. Nikawa nimerudi nyumbani, nimekaa. Baada ya kama wiki moja akaja, ulizo niendelea, nikamwambia bado, hali yangu bado, na nikuje, nikamwambia bado kabisa, miguu ndio bado. Akasema kesho uje nitafutie tena dawa nikubadilishie. Nikamwambia haya. Kesho yake nikawa nimeondoka, nimefika kule kwa mganga, akaanza tena kuchanja, akachanja, akaniambia leo usioge, ukifika kesho, yaani kesho kwenye muda wa saa 7 uchukue hii dawa uchanganye na maji ya moto uoge. Nikamwambia haya. Nilipofika nikarudi nyumbani, nilipofika kwenye saa 7 hiyo kesho yake nikaoga ile dawa, lakini hakuna kilichotokea. Nimekaa baadaye nikamwambia Manguo, mimi sirudi tena kule. Kwa nini? Nikamwambia hali yangu hata sio nzuri, sijapendelea. Akasema kuna mganga sehemu nyingine tutaenda. Ambia haya. Tumekaa zikapita kama siku tatu, tukawa tumeenda kwa yule mganga. Tukafika kwa yule mganga, mganga akaniambia ninunue kuku na wembe. Kawa nimenunua kuku, kanunua wembe. Baadaye yule kuku akawa amechanja kichwani. Akawa amechanja kichwani, akanichanja mimi kichwani, akawa akanichanja
Lakini hao wanakushtaki. Njiwa, ng'ombe mnaowapea mbuzi, wewe maji kama huko wa mtu maskini ya Mungu. Nani kwa wewe? Huko yaani hebu tafakari kuna yana anapigwa nini? Nilikuwa jinsi na dada yangu ananiambia mtume, mimi naenda kwa mganga, alikuwa anatoa kifaranga. Tuna ananiambia kisura nani? Sasa ni kesi kama hizo. Vifaranga vinauawa, shida iko pale pale. Sasa kuku anachinjwa. Endelea, karibu sana mazao.
akawa amenichanja akatolea damu, na mimi akatoa damu yangu akawa amerudisha kwenye kuku, damu ya kuku akaniwekea mimi.
Alafu leo Bwana anafanya bure na mzachi Mungu. Leo wewe mtu tunapopata shida huko. Leo Mungu anakuja bure mteja wako mtu atakupatia kwa amani. Lakini mtume naye au katika na kelele. Acha ule kelele Mungu anamuona. Acha ule kelele. Ndio kuna kama hayo. Unataka ngapi mwanangu?
28.
Angalia. Wewe alipokuja mpaka siku wakati wako beti eti amenipa anauma. Kumbe ni Yesu. Mtu amekuja hapa mweupe hawezi maana alikuwa hai haongei. Ndio maana anakuja anaambia ongeza sauti, sauti ongeza sauti hapo ndio kuwa ongei. Kwa hiyo bado anaweza kujitengeneza. Lakini Yesu maskini ya Mungu analia. Maskini ya Mungu.
Sasa tumebadilishana damu na kuku. Baadaye akaniambia nikate makucha kwenye vidole hivi vya mwishoni na vidole gumba, nikaweka kwenye karatasi. Akachukua na dawa akamechanganya, akasema nigeuke mimi nisimwangalie. Nikawa nimegeuka, yeye huko anafanya mambo yake. Baadaye akaniambia tembea, usiniangalie, niende moja kwa moja kwenye kile kijumba changu, kachukue ndoo ukateke maji. Kaambia sawa. Kaenda ikafika kwenye kile kijumba, kachukua ndoo ikapata maji, kaja nikaweka pale, akaweka dawa, akasema ndio kaoge.
Nikaenda kuoga.
Ukaongea wapi wewe? Halo? Hawa. Hawa walikuwa waganga wamewaona kama ukoma. Sasa mpaka anacheka. Hawa. Kwa nani yule? Jina lako nani yule? Jobi isimama. Huyo. Nani yule mwingine wa Kimara?
Chini.
Chini yule. Unaona wanacheka watu waganga. Yaani plani zao, nasema hata kama leo tumuone huko uchi. Una jeuri. Tunakwambia beba maji, nenda pale kwa. Geuka sasa nyuma inama. Yaani hawezi kabisa. Jamani, si unaumwa? Si unaumwa? Sasa kwa hiyo mimi nakwambia kwa nawapenda kiwaoje. Wanakwambia hakuna cha nini, ni mchezo tu. Ndio maana makompetition ni anapokutoka ni mengi. Hivi jamani, utaje kwenye kichwa, sio damu ngana nini? Kwa shida iko pale pale. Leta kuta za mguu wa kushoto, rudisha. Hapo ni hela. Ni hela kwa msongo hapo ni hela. Yaani ni hela hapo sasa wakati ile kwa kichwa, leta mguu, kafanye hivi. Hata baadaye kama wazee wamesema nilale na wewe shida iko pale pale na mbali. Yaani ni mchezo ambao na baadhi ya wachungaji sasa hizi wako hivyo hivyo. Ndio maana kwa sadaka ya nini, sadaka ya nini, sadaka ya nini, unajua kitovu cha mama kilizikwa wapi? Sasa mimi nataka kitovu, nataka nifungue. Niliwachelesha jana hapo kwenye mkesha, kwenye mfungo. Nikasema mchungaji anakuambia, oh, inabidi tutafute kitovu cha mama kilipozikwa ili tuweze kufungua na wewe kitovu chako sio kiunganishwa na nani, toa sadaka kwanza ya kitovu. Nikasema sasa kama TB Joshua alikuwa na kitovu kingapi? Jawara, moja wa China vitovu vimejaa kwenye container. Kwa sababu mtu anakuambia mpaka eti tutafute kitovu ulipo kizika cha mzaliwa. Sasa TB Joshua toka 80 mpaka leo kanisa la watu labda 70,000. Mimi nafikiri mtoto mbona kabla ya pili. Zile issue wameingiza kwa nguvu ya giza, kinatoka kwa nguvu ya nuru kwa jina la Yesu. Basi. Hao Paulo alisema Wakorintho wa kwanza 11, hao manabii wa uongo ni wa mitume wa uongo kwa giza. Wanajifananisha na wa Mungu, lakini kwa matendo yao ni wa giza. Kwa sababu nani anasema ukienda kwa baadhi ya makanisa ambayo yana dini hizo, utaona ni waganga wale wale, ila wanatumia jina la Yesu, lakini matendo ni yale yale. Mara kafanya hiki, ufanye hiki. Sawa, ana watu wengi wanashangilia nini, lakini kama unafahamu wanafaulu hii hizi ni katuni tu. Ndio bwana ananiambia jana, baba niambie baiskeli. Baba leo kama baba yangu sina hela. Sara akaniambia kaniambia watoto wanasema kuchangia ununue. Mbona wacheke? Hivi kama sawa yuko hapo. Eti bwana ananiambia hivi baba naziona katuni zina baiskeli. Ase jana usiku. Eti katuni zina baiskeli, yana baiskeli. Ikabidi kaambia nani eti katuni kwa zina zina baiskeli. Wewe baba unataka kununua baiskeli. Twende mwanangu. Na baba nayo yote ni ajibu. Nayo yaani kama unatuma message hiyo hapa jibu na hii. Hii hapana. Mtume, mimi niko Dar es Salaam, uniombee mchumba. Nilikuwa na mchumba, hapa ameniacha ghafla. Sasa uombe arudi. Nikakaa kabla katibu kuna hii inabidi nijibu. Amekaa tu anasema hakuna nyingine. Umenijua? Naitwa anasema si nani? Na baba yangu naye anaomba leo muombee. Na mimi namtaka mchumba arudi, mtume endelea maombi. Kaambia katibu zote ziko kwenye kompyuta. Kwa hiyo hapo naambia kanisa sio imefanyaje, sio wanadaje. Yaani kazi moja kuu. Haya, tuendelee mama yangu.
Pale nimeingia pale bafuni nikaoga, baadaye nikatoka. Nilipotoka akaniambia kaa hapo nje.
Umevaa buti. Wewe tuambie.
Nilikuwa nimejifunga nguo
Imejifungaje?
kifuani, najifunga tu kitenge kifuani.
Eh? Eh.
Baadaye nimekaa pale kama dakika 5, akaniita akaniambia nitoe ile nguo nikae kwenye kigoda. Pale nimekaa, akachukua mimba akaanza kunipaka.
Ah. Makofi kwa mwanangu, ndio. Mtu ana hasira. Mtu ana hasira, sio wale wanajua sasa hivi na sababu baadhi yao sasa hivi. Yaani wanakufanyia kitu kwa mpaka bado shida iko pale pale. Kuna na wataalamu kwa shida iko pale pale. Kesi kama hizo.
Jamaa shingo lazima kuingilia kuiona hali afanye hivi. Sasa kama vua mpaka tena. Ndio maana kwa hata wapi. Sasa kama kitenge akaenda kuumia. Sasa wazee wanasema sasa vua
Wote hapa wote tumepita huko tunataka msaada wa shida. Lakini watu waambie tusikilizaje Mungu ndiye Baba, tuangalie kwa kufunga, kwa kukesha, kwa kutolea. Jamani, hali sio hiyo, sio hiyo, hali ni mbaya, yaani ni mbaya mpaka alikuwa nyeusi, yaani ni mbaya. Sasa ni kama ina ukimwi au nini, kama ukimwi au kusema kwa mama aibu na siri, baada ya kuwa unasema mtoto kwa nani kweli au ukiona kwa nani kabisa. Sasa anaangalia kama ukimwi na utafuta swali kwa kweli, yaani mbaya. Ni mbaya mno watu wa Mungu. Tumkangalie Yesu, huduma yake haina masharti. Ni kujua kupenda na kutumikia. Ndio. Wewe mama yangu, pole sana na Mungu atie nguvu zaidi.
Baadaye nikawa nimekaa pale kwenye kile kiti, akaanza kunichanja kunichanja kunichanja. Baadaye akasema usiwe unaniangalia.
Sasa ndio leo naona hiyo sasa. Uliojiweza mwenyewe.
Baadaye nikawa nasikia tu anapuliza madawa yanaruka, anapuliza madawa yanaruka.
Kama saa ngapi?
Nikataa, ilikuwa kwenye saa 7.
Mchana.
Akasema nigeuke. Yeye akageuka pia akaniambia mchapa ngumi. Hebu geuka huko. Ikabidi tu nikaangalia kule nje, baadaye alipomaliza akaniambia simama. Nikasimama.
Uchi wa mnyama.
Nikasimama, akaniambia nikanyaga kwenye kile kiti, nikakanyaga, akaniambia niangalie upande wa mlango.
Jamaa sina umri na sifayo. Soma yako mchelewa, geuka bwana baba sio kuona, yeye angalie nyuma. Badala ya kugeuka, yeye ni kama upangie wazee. Ya anacheka ni wagogo. Yaani jamani sina ya umri kila siku hapo. Nikasema wale ni matapeli wanadanganya. Wewe unakumbuka shuhuda wa huyu mama, simama huyu, simama. Unakumbuka shuhuda wa huyu mama na mama. Wanaambiwa wawe uchi, eti waanze maji mafupi ziwani hapo, watembee kwa wakati mpaka hapo, mpaka bika wabaki uchi wanatembea na wapi. Ndio maana wanaangalia kwamba wako pale wanakuangalia wanacheka. Ina maana wakina Eliza, wakina wana wameshaanza bwana leo mtoto karibu utamuona. Nitakulia. Wale wanapiga piga pale wanabana. Na wewe ndio utaangalia na wewe. Sasa si kweli?
Kweli hata mimi niliyafanya hayo. Nikavua nguo naona aibu. Akaniambia usione aibu, vua nguo.
Wazee wametaka.
Baadaye ananiambia ile umeumbika vizuri.
Ni sasa nakwambia. Halo! Kwambia kutaka stori zote. Ukitaka mambo ya Mungu, ukitaka dunia iliyochafuka, ndio na ukitaka kuwa wagonjwa usiende Bugando, usiende kwenye vijiji vile vimefanya. Dispensary. Nenda Bugando, nenda Muhimbili, nenda China, utaona wagonjwa. Kwa hiyo hata wanasema watu wamemwona msalabani. Wamekuwa wazi kwa sababu wameona mtetezi. Watu sasa hivi kuomba rushwa, kuomba rushwa ni polisi nani? Unabidi na machari kwamba rais yupo. Akiingia mkono ondoka. Kweli sio kweli? Wanakiburi wa Tanzania. Ndivyo ilivyo, watu wanasema yote hayo wamemwona Yehova. Bwana anawakumbuka watu wake. Bwana amewaabudia. Watu wana hasira kwa sababu wamepita changamoto. Watu wamepata shida. Wakati analia, anaweza kana kushokerii. Anaweza mzee, ya mzee, anaweza sasa mtu anakuwa anaumia, uchovu na shida iko pale pale. Nawaambia ukweli. Narudia tena, tuna shida. Tuna shida. Chochote. Sasa wazee wanaanza kutembea tu pale siku nani wapi nyumba nani wako huyu huko uchi mama mzima kama huyu.
Alafu wale wanacheka na mimi. Alafu yule sasa geuka huku, wewe mwanaume, nenda nyumbani, wazee wataka wapake dawa. Sasa tumepata shida. Ni dini ya yote. Unajua Yesu afanye chochote, unaona kama usiku wa kifua juzi. Hata mimi naona kifua, sasa kuna Mungu anaponya. Kwa hiyo wewe kwa Yesu unacheka. Ni kesi kama hizo. Wewe mtaka yaani utafakari alafu kuume dunia tunaenda wapi? Alafu mwana wa Mungu alikuwa amenyamaza. Tuangalie ndio wasio.